Jackie Maribe ako na mshahara yake official ya mwezi wa tatu, end of this month.
Uh-huh. Eh, end of this month.
Na hiyo raiyaa end of this month atakuwa mpata mattress yake.
Mm. Uh-huh.
Unajua lazima
Sheria ni msumeno inakata mbele na nyuma.
Yeah, mbele na nyuma.
Sasa shida ya jela ni utakatwa nyuma.
In the making.
Yeah, ni vibes wetu.
Yani vibes wetu.
So I think sijui kama wasanii wa gospel watakuwa na wanaanza ngoma Free Joy.
Hata tumekuwa tu hapa lunch kidogo kidogo tukapata notification mazee, historia ya Jowie man. Sasa amepigwa death sentence.
Manze jo yake imeishia hapo.
Eh. Eh, man, man.
So kama wewe ni beste na ulikuwa beste yake, I think visiting inaisha leo.
God. Eh. Inaisha leo.
Juu mbele ya macho ya gava amekufa.
Amekufa.
Hawezi enda jela yoyote kusema tunataka kuona Jowie.
Eh. Jowie, eh.
Utabambwa.
Ba.
Utabambwa.
So ile siku anamuona tu atakuwa kwa box.
Sasa unaona mpaka madha alikuwa hapo.
Eh, bana.
Saa madha akisha kuona story yako inaishia hapo.
Eh. Ni hivyo.
So mahali penye atajipata ni yeye na God. Hakuna story more by.
Ni yeye na God.
Ni yeye na God sasa.
Hakuna eh, mazee.
Sasa ile mpaka ile ati unasikia ati Rae na visitiwa sijui Maribe ametembea huko sijui kumpatia pole, hakuna.
Eh. Eh. Pole hakuna, imeisha.
Hii haina conjugal rights.
Eh, mazee iza.
Death haina conjugal.
Eh, konjuka. Unaharibu.
Death haina conjugal rights.
Mazee, ay. Ile life msee uko na life moja jo.
Manzee jo.
So ukimess unaona unaimess tu hivyo man.
Manzee Jowie.
No. So ni iza tu.
Iza buda jo.
Eh, tunatuma tu rambi rambi man.
Rambi rambi.
Eh.
Nimeona ako ule karau mwenye alimleta.
Mhm.
Ameletwa na karau mbigi ako na mawe hapa.
Ndivyo. Eh. So anajaribu kuambia ni aje ukifika hivyo.
Zi, ile ukitaka kuepa epa.
Eh.
Unajua ukiwa na bigi sasa huwezi epa.
Eh, eh. Eh. Sana bana, ni iza tu kwake.
Kameisha tu hivyo, kameisha tu hivyo. Mpaka alikuwa anajaribu kumsikiza anamwambia itabidi umezoea, jela zetu ziko sawa.
Eh. Ziko sawa. Na pia ulisema hawezi kaa jela moja, anakaa kiasi anatolewa.
Haezi. Haezi. As long as umehukumiwa kifo, wewe ni mali ya serikali.
Eh. Eh, man.
Unaweza tolewa jela yoyote at any time.
At any time. Mazee ni iza tu Jowie man.
Hana bahati. Anamnukia manzee.
Bana. Amesema Jackie yeye ako tu sawa, mshahara inaingia.
Jackie Maribe ako na mshahara yake official ya mwezi wa tatu, end of this month.
Aha. Eh. End of this month.
Na hiyo raiyaa end of this month atakuwa mpata mattress yake.
Mhm. Eh.
Unajua lazima apewe kama mattress kampya.
Fulani. Eh, mazee. We noma.
Ataenda kupewa zile nguo zimetoka kwa tailor.
Kwa Taylor, eh.
Unajua ule mtu ako na hasira kwa wafungwa, waga anabembelezwa kama mtoi.
Eh, eh. Kama mtu wewe, kwa vitu mpya.
Nasikia patieni huyu jamaa piece mingi za nyama.
Ehe.
Akishazoea kifungo,
Eh. Ah, 4 years man.
akipiga kitu kama 4 years, ai, ni ugali na supu.
Ni ugali na supu yake polite. Ah, no, my boy child mazee, life is fair.
Manze, lakini hiza Jowie.
He's a joy man.
Sasa tunacheka na ubaya, ni vile tu sheria ni msumeno.
Eh. Eh, na kuinsist tu man. Iza tu. Iza.
Manze.
So tuko na Lelei wa Kutit Podcast.
Yeah, man. Podcast correct.
So make sure ume check out Kutit Podcast. But sasa tunabonga juu ya history ya Jowie.
Yeah.
So the story ni Jowie amepatiwa death sentence.
Mazee. Mazee.
So uzuri wa death sentence Kenya ni the last person kupatiwa death sentence kwa raiyaa fulani ya kijiji yangu ilikuwa inaitwa Ochuka.
Ala.
Na Ochuka alikuwa ameoverthrow msee wa kina Lelei hapa.
Mazee.
But apart from that, I think raiyaa iko safe. Inamaanisha tu the rest of his life atakuwa jela.
Oh yeah. Oh, see like na nyongo.
Sasa swali ni Kenya tunyongage.
Yeah.
Yeah. Wewe try kumagine kunyonga mtu sasa.
Mazezo. Inaweza leta shida.
Ingekuwa zile za pelekwa kamiti na unawekewa sijui utafanywa nini sasa kudedishwa.
Eh.
Cause nani alinyongwa? Anaitwa Ochuka.
Ochuka. Aha.
So ila yeye itaduiwa nini? Alafu nani ndio udema demu yake Maribe.
Maribe. Maribe ako free.
Si ndio head of communications, public service.
Maze kwa public service delivery.
Na kudedisha Jowie saizi ni public service. So but pole pole kwake.
Yeah.
Lakini unajua yeye alijiingiza kwa hii noma.
Yeah.
So history yake unaionaje?
Ni noma bro, cause imemess na mental health yake, itamess na mental health yake.
Yeah.
The fact that wanasema ni death sentence, hiyo unajua life yake imeisha hivyo man. So I don't think kuna anything valuable to a man mostly kama freedom.
Yeah.
Yeah, hakuna so.
Hakuna. Because ni freedom ya vitu simple sana. Kama from leo hakuna siku utapata Jowie akiuliza tunakula nini.
Tunakula nini ama iko nini?
Ile kitu amepewa ndiyo anakula tu.
Yeah man.
Hizi ndio freedoms Hizi ndio freedoms mtu usahau. Like si take freedom for granted.
Yeah. For granted, yeah.
Cause sa nani, cause ukiangalia tunaona ya Joy huruma juu kwa life, si ndio?
Yeah.
But tunasahau Monica hata aishi tena.
True.
So take life for granted.
Yeah.
Saa hizi hii place tumekaa tusikie tu risasi moja hapo nje papa, utaona kila mtu hapa ametoka mbio.
Mazejo.
That's how much tunapenda life.
Tunapenda life. Yeah.
Yeah, so
Umesikia statement yake ya mwisho by the way?
na Joy.
Ya Joy.
Yeah.
Alikuwa anasema like ana understand unajua, I think before apewe hiyo life sentence aliambiwa kaa kona last word, so alikuwa anasema at this point, yeah, at this point adhani anything anaweza sema will relieve pain the family, yeah?
Yeah. Yeah. Yeah.
Monica, so alikuwa anasema the lesser you say the better.
Yeah.
Yeah, so hizo ndo zilikuwa last words zake, man.
So unafikiria, cause kuna sana nafikiria iko innocent.
Yeah.
Unafikiria iko innocent ama zi?
Ah, kama I don't think ako innocent. As in ka courts zimeprove the system tuko nazo at this point, I think kama wamesema ako guilty na I think nimewatch interview zake, yeah, na I think ako guilty, but I think alikuwa job, yeah, cause alikuwa anafanya shughuli za private security nini nini, yeah, so I think ali commit hiyo stuff, but ali commit it for someone else, so sidhani like ilikuwa personal doing.
Yeah. Oh. Oh.
I think ili come from someone else, yeah, mazee.
Yeah. Okay. Alafu nani? Huu head of communications public service unaonaje?
Oh, kwanza unajua
Kesi itafunguliwa? Si ndio?
haiwezi, man, haiwezi, ishaenda, bro.
Hiyo ishaenda.
Labda kesi ifungiliwe in the next labda 10 years, kama hii gava ishaishia, kila mtu atakuwa amesahau, mazee.
After 10 years kila mtu atakuwa amesahau Joy. Watu kusahau jo.
Joy kwanza unajua alicommitiwa murder 2018, bro.
Yeah.
So it's been some years down the line.
Sa hizo the wheels of justice zimeturn pole pole.
Yeah, imekam na imecatch up naye, maze.
Yeah. Alafu unajua bado na insist juu ya Joy, ukitaka kujua vile freedom ni tamu, Joy unajua saizi hata go through ile phase ya denial, ila nawekewa chakula kwa meza nashindwa tunakula nini?
Yeah. Tunakula nini wewe?
Nashindwa jua ni nini hizi?
Lakini akishaona ana option anaanza atajua tu kwani iko nini, wacha tu nikule.
Yeah, iko tu kwani iko nini by the time ana nini.
Wacha tu nikule, man. So yeah.
So yeah, but pole kwake.
Alafu unajua judge amemsentence ni mdem, ni madhe.
Yeah.
Ni madhe, yeah. So wewe unaona nika kama ame bana je.
Death sentence, life sentence, I don't know, like unajua kuna countries zina believe in rehabilitation, eh?
Oh,
So country kama Europe hivi, I don't think unaweza fungwa life. Europe I think inakuwaga 25 hapo.
Yeah, max.
Ah, hey. So mi ninge calculate yeye as a youth, I take away his youth.
In any crime, yeah.
Nimrelease akiwa huko ma 70 75.
Ma 70 juu hakuna kitu anaweza kama du.
Eh, hakuna kitu anaweza do.
Yeah.
Eh, nini the last days whatever.
Yeah.
But yeye ndiye aliblunder. But hii ni Kenya still. Hii raia msishtuke, inaweza kuwa free.
Kenya. Yeah, inaweza kuwa free, man.
Na ikikuwa free itafungua church kama kina Pastor Ng'ang'a itajaza.
Bana jo. Yeah.
Itakuwa ina compete na Pastor Ng'ang'a iko wazia alitoka jela.
But then Nganga anasema alikuwa jela for how many years?
So
I think 20.
yeah, alikuwa jela for some time.
20 jo.
Yeah, so unajua Wakenya pia tunapendaga hizo.
For some time.
Like saizi niko sure ukienda kwa page ya Joy utapata kila mtu go take heart.
Yeah.
Like what about ile heart ya nani ile iliacha kustop?
Yeah, mazee. Yeah.
Yeah, wako na watu wako na hizo za ovyo.
Yeah. Yeah. Alafu mwaf, hiyo story ya hiyo raiyaa ilikuwa inalialia kuhusu fake friends na nini.
No fake friends.
Yeah, what do you think about your story?
Hey, mimi ukidedishana.
Until mali imefika jo.
Hey, mi nani?
Unafeelaje?
Rapcha na Ian ni mabeste zangu mbaya.
Yeah.
Moja dedishane, atajua mimi ni fake friend. The same way mimi nikidedishana, I should be a fake friend to them.
Yeah, by the yeah.
Like wakuwe fake friends to mimi.
Yeah. Yeah. As long as
Hawezi usi lose life yako ama usi waste life yako juu ya best yako.
Mazejo, yeah. As long as you keep it solid, man, we're good. But we inafikaga point kuna some shit ukifanya manze mi I'm out.
Yeah. Yeah.
Yeah, jo. So inafaa kuwa hivyo, man.
Yeah. So hiyo ni pole kwa Joey.
Yeah, so mazejo.
Yeah. Sasa wacha tusikie opinion pia hii raia inaitwa Ian. Because Ian analia behind camera, tuambia calm down. I know Joey was your friend.
Manze. Bana jo.
Yes.
Nika hiyo raha ni homie ya Ian ama?
Yeah?
Ni homie wa Ian mse. Joy.
Yeah, ni homie wa Ian.
Yeah, jo.
Yeah. Si ndio Ian?
Acha tusikie anasemaje.
You're going to miss your friend Joey. Yeah, so alafu Joey ndiye atajua jo saa hizi. Kuna nani alikuwa anabonga Rapcha alikuwa anasema ati sheria ni msumeno inakata mbele na nyuma.
Yeah, mbele na nyuma.
Sasa shida ya jela ni utakatwa nyuma.
So tuko hapa Kosewe tuna enjoy life na tumesikia kuna mtu ameambiwa kula life jo.
Kuna mtu amekulishwa life Jowie, wewe unaitekaje hiyo story? Ama sijui kama umekuwa ukifuatilia hiyo story yote?
Well, nimekuwa nikifuatilia story but not the whole of it, but yeah, at least lately tangu apatiwe hiyo sentencing yake, so nimekuwa nikifuatilia, but I feel sorry for the boy child, man.
Eh.
Okay, not the fact that yeye ni boy child, but I mean Kenya anaenda kuface, man, prison. Unajua hiyo ni life, hiyo ni for life.
Okay.
Anaenda behind bars for life.
Yeah.
Alafu nafika huko kama story ni zile tunasikianga, unasikia ushaona mahali unaona kitu safi imekam, kuna wasee huko wanamtegea, unaona kuna new arrival, so unajua huko ni ngori, man.
Oh, yeah. Na kwa nini una feel sorry for him, for boy child?
So
Because I think sisi wenye tuko hapa, we are doing the right thing, but like yeye ndio amedo the wrong thing. Juu unajua alikuwa anatry kuincriminate msee mwingine.
no, he did.
Yeah, ni msee mwingine angekuwa ndani saa hii.
Alifanya,
Yeye ndio angekula life.
was very true.
Yeah.
Well, alifanya kitu mbaya.
So me was feel sorry for a damn boy child. I think that's mi naonanga tu ni good riddance to the society. Na pia I think maboy wengine wanafaa ku learn from him, from the stupid mistake.
Definitely atakuwa kama lesson kwa wase wengine because okay, mi feel I think msee unafaa tu kuwa unafanya the right thing because hata at times unaweza kuwa uko driven na emotions, greed for money. Unaweza pata huyu msee labda alilipwa do fiti amade huyu dem, ama alikuwa anataka kumnyang'anya do, ama as in we never know alikuwa after nini, but ile kitu naweza sema tu personally, naweza ambia anyone usai kuwa driven by hunger for money, emotional anger, hizo vitu tu yani unajua juu unafanyaga okay, huyu msee alimada huyu dem na sekunde kadhaa and then like that's how life yake imekuwa fucked up.
No. Yeah, no, ni sekunde kadhaa, but alimchinja jo. Alimchinja. Na of course ukifuatilia hii sentencing yote, I think Wakenya ndio tumekuwa tuliexposiwa to this process ya sentencing. Of course tulikuwa tunajua msee akipelekwa tu trial, judge akikwambia you are guilty, sentencing inaanza hapo. So Wakenya wengi before today walikuwa wanajiuliza atafungwa, sentencing itakuwa miaka ngapi? Si tulikuwa tume nini, tulikuwa tumeguess 30, wengine 25, but yeah, wewe ulikuwa unaona.
40. No, mi nilikuwa naona okay, according to mi nilikuwa na expect maybe life imprisonment. Honestly, venye imekaa mtu hivyo ndo mi nilikuwa na expect. So alafu kuna ile design venye imekaa mtu okay, ndasema mi nilikuwa na expect ikuwe hiyo tu, hizo ma life sentence. Mi sikuwa naona kama atapatiwa 10 ama 5 ama anything.
Oh, okay.
So wewe ulikuwa umepiga kama 20 30.
Mi nilikuwa nimeona kafote jo. Juu unajua sahii ukiambiwa, unajua ukitoka huko 70 jo, usicheze hata na miaka 5. Kuna msee hata akiingia kwa cell jo, na ni OB. Mi sijaiona cell, ukiniambia unanipeleka kwa OB na kupatia kila kitu. Lakini pia life, mi naona life ni kama unaanza life ingine.
Aha.
Unajua uko na time to do a lot of things. Sahii convict music, sahii na kutoa convict music ingine mbaya sana.
Mbaya, hatuwezi sema bro, huwezi sema unaanza life ingine.
Unajua sahii ako na time.
Hiyo si life ingine. Ana life ingine, bro.
Sahii anaweza sema I'm doing music for life. Unajua sahii huwezi sema, sahii unaweza jua like chenye mnafanya like tunakula nini. Hawezi sema tunaifanya for life.
Of course, of course.
And that's the freedom yenye flexibility ya life. Sahii unajua sahii
So nasema yeye saa hizi amekuwa msanii. But then nasikia msanii ametoa ngoma sita
sahii ni msanii for life jo. Sahii amepatiwa uhuru.
hiyo time.
Ni mbili, mi najua mbili.
Kuna kitu nimecheki mahali, nimeona kwa X mahali the six songs he has released tangu hiyo time.
Ni mbili. Yeah. Sahii ni chenye anadu jo. I think na hiyo maybe ni kitu, maybe you never know, but I think ni thought process yake.
So msee ni vibe.
Like sahii niko akondakas
So
chenye atadu jo.
msee ni vibes. Msee ni vibes in the making.
Yeah. Yeah, ni vibes wetu.
Yani vibes wetu.
So I think sijui kama wasanii wa gospel watakuwa na wanaanza ngoma free joy. Free joy, man.
Maybe but bro,
Shout out to my boy Joy doing time. Na hiyo kitu alisema, sorry. Na hiyo kitu alisema ati maboys wali Maboys wake waku stick through na yeye, unaichekiaje? Juu hapa hivi naona mko na mbogi na nini.
Well, tuko na mbogi bro, tunadu kitu moja.
Hii ni kama mnadu kitu squad. Eh.
Ni biz tu tunafanya pamoja. So unaona umse
So moja wenu akiamua kula watu.
nashukuru itakuwa ni hivyo tu, si wote.
Mna stick naye.
Nasema sasa, oh, unasema msee akiamua ati kukula msee.
Amwachome tu yuko hizi.
Noma bro, hiyo ni ngori yako. Hiyo ni na hivyo ndo life iko. Unajua if you are doing the right thing, sawa, tutakuwa na wewe. Wewe pata shida, kitu mbaya imekufanyikia, umekuwa msiku, ukapoteza doo, wewe ni like hauna life tena, like umeteseka. Tutakuja tukusaidie. But ati ujipate kwa ngori, sijui umeenda ukamess, umemada msee. Ai, wewe beba solo.
Okay.
And you see, unajua these days Kenya venye inakaa bro, saa hizi the law will catch up with you. Yani hata ujaribu kuhepa. Umeona venye vitu zinafanyikanga siku hizi. Nasikia msee alifanya kitu, saa unashangaa hapo. Sama DCI watajuaje nani alifanya hii kitu? Wewe unasumbuka venye ule msee atapatikana mwenye alifanya kitu mbaya.
Yeah.
Kidogo kidogo unasikia sijui fulani ameshikwa, kesi inafuatiliwa, kila kitu tu inajialign mpaka unapata huyu msee yenyewe ni yeye ndo alifanya. So security siku hizi bro, na my investigators wanafanya kazi yao fiti sana.
Yeah. Yeah.
Ama una feel aje? What do you think?
Mi na feel tu like tu chenye alideserve. Na it's a good thing. Unajua hii kitu yote ya nini imekuwa na highlight juu ya Maribe, by the way. Juu sorry to say, if she wasn't involved, yeye ndio amechange the whole dynamic ya hii kitu. Because I think it was to make her innocent, to prove her innocent, by the way, of which naweza sema the law took its course. So kulikuwa gane laid out facts na evidence ilikuwa hapo, but the fact that mi naona like lazima angekuwa legal team yake ingetry ku make innocent, lazima kuna mtu mwenye angeenda hiyo noma. So in a good thing pia yeye tukaweza ku get the truth na pia the truth na pia familia ya Monica.
Lazima.
I think ni justice deserved, si ndio? Kwa sana sana Kenya we don't get to see this.
Yeah, it is.
Before his sentence, mama ya nani? Mama ya Monica alikuwa ameambia judge acheze kama yeye. So I think this
Yeah, by then alikuwa amecheze kama yeye.
ni ku start healing process, yeah. Of course they can never forget it. Yeah.
Yeah, musema, in a case of death, kama msee ameuliwa, we call it justice, lakini si justice because you don't get your person back. Na get, si kama wewe umeibiwa kitu, justice ni utarudishiwa. But msee amededi.
Yeah, exactly. Of course we cannot get that life.
Yeah, so me I don't call that justice, but anyway, yeah, justice imekuwa served.
No, ni ile kusema tu.
Yeah.
Vile tumesema like kitambo tulikuwa unanyonga mse, but tulikuwa na saa hii life ukiambiwa death, death ndio kama inaenda inakuwa life imprisonment. So yeah, vile tumesema si tulikuwa hapa na tunakula nini?
Tuko hapa na tunakula nini?
Tunaambia tu Joy akule life.
Akule life na adabu.
Enjoy life. Unajua saa hiyo ukiambiwa tu enjoy life. Iko nini.
Na akiipata chance akuja kule.
Eh? Ah, yeah, I can get chance.
Akiipata chance anakuja tu anatuuliza tunakula nini?
Yeah, jo.
Tunamleta hapa akule.
Sawa sawa. Okay, pop.